Hey, what's up, guys? It's your big guy, Daddy Africa, and I want to welcome you to this new and exciting episode on My Talk with Daddy Africa. And this is what I got you this week. More often than not, we have discussed various topics all over the internet, and one of the biggest topics talked about by people is on sex. How old were you when you came to learn about sex? We'll start with Rogers.
Class 5. I was 11 years old.
What about yes?
Mi nilikuwa younger. Kitu ka class 3 hapo.
So tuseme ukiwa ka age 9 ndio that's when you came to hear about sex, ndio?
Yes.
And do you think the institutions, the learning institutions ama all other institutions, has the education on sex, is it adequate enough for generation yetu sahi? Is it necessary? Do you find it necessary?
Necessary wafunzwe.
Necessary as
Necessary as
As in, do you
in?
in wafunzwe.
find it, is it adequate enough? I mean, yeah.
Oh.
Is the information on sex adequate enough?
I think hata
Mi sidhani ni adequate, unaona? Juu ingekuwa adequate, watoto wengi wangeenda try and error, unaona? Juu saa mnafichiwa vitu, unaenda, mi buda, mi niliko hivi. Si adequate, si adequate.
You don't find that education given, it's not adequate enough.
I don't find adequate, yeah. It's not.
Uh-huh. What do you think?
Kwanza swali ni wanafunzananga hizo vitu?
In some institutions, tuseme hata wewe vile umekaa huku hivi USIU, you were given at least some knowledge on that tulifunzwa how to use a condom, right?
Yeah. Yeah.
Yeah.
So I think the only thing they do ni hizo vitu kufunza tu how to use a condom na kuname the parts.
Mm-hmm.
Hakuna kitu kingine wanafanyanga. So yeah, I think it's not even adequate. It's not even close to adequate.
So what do you think what needs to be improved basi?
It's
Should it wanafaa kuingiza subject, tuseme ka the way we are taught life skills, kukuwe na sex education on it or something?
more visuals.
What do you think?
Eh.
Yeah.
Alafu juu au walimu watu wakubwa wanafaa kuacha kushy. They shy away more often than not. Eh?
So apart from sex, another topic that has been discussed sana, is it necessary to continue pursuing your degree or that education while you're very talented? For example, you're an artist, ndio? You're an upcoming artist, ndio? In the same way, when you actor and also an upcoming film director, ndio? On your perspective, do you think is it necessary for you kama msanii kuendelea na education, kuendelea kupursue degree yako huku shule?
Eh. Mi naona ni muhimu. Juu unajua hii maisha lazima ukuwe umejipanga, lazima ukuwe na plan A, B, C na D, unaona?
Uh-huh.
Si unajua bora uhai, cha muhimu ni uhai, lakini bado ukiwa na pesa bado, sisemi material things tuzifuate sana, lakini unaona bado pesa ni muhimu. Sasa unaona as in talanta yako as in ianguke, tuseme nipotee sauti, unaona?
Yeah.
So lazima itabidi nikuwe na kitu ya backup, unaona?
So nasema apart from as much as unataka kupursue your talent which umegiftiwa kuwa nayo, as in unahitaji kitu just in case something wrong happens, you can always go back to something, hautakosa kitu ya kufanya na ni kitu inakubamba juu umeamua kufanya hiyo stuff bado, si ndio?
Sitakosa kitu ya kufanya. Never broke again.
And then wewe as an actor, juu pia acting inahitaji time mob, dedication. Do you think na pia unaweza get pay fiti sana kwa industry, si ndio? Mbona unadai kuendelea na degree yako?
Na kusoma.
Eh.
Unajua kusoma in life, people are always learning, unaona? So I think history na talent in education haipaswi kuwa point of conflict. As in, Juu utapaswa kuelewa education inakusaidia kuboost vitu mingi sana. Like uko kwa education, uko shule, unapata more connections, unapata kujua vitu zenye ungejua kama unge focus tu na kwenda tu kupiga tu whatever yako talanta yako. Like education inakuanga like inakuanga na advantage kubwa sana. Yeah, so ningesema it's for the good of the individual.
So unasema hii process ya kupitia shule and everything, it's necessary because uta pick up soft skills.
Soft skills Alafu one thing in education, unaona, if I get to learn something on something like, niambie kitu yote about education, kitu kama mathematics.
Singekaa kuongea na wasee.
There's a time kama mi as an actor naweza patiwa ka character nikuwe a math teacher. So unaona at least nitakuwa na some basics, nini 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 nini. Huyu ka artist anaweza amua leo atunge tu ngoma tu ya kitu yoyote tu ya chemistry tu, ma tripochloromethane, ma bomboclactimethane, unaona?
Chemistry. Bombo klatu pente.
So as in inasaidianga broadly sana. Huwa ina aid. Unaona ile kusaidia msee ina give a hand talanta.
Plus nikiongezea, unaona kaa Jaguar venye alifanya, si alikuwa artist, lakini sahi ni MP ama governor, mimi sijui.
Yeah.
Lakini unaona ka angekuwa na masomo, angeenda kujaribu kunini, kutaka kurun, lakini unaona ka tuseme angekuwa amesoma angeambia huna certificates.
Angekuwa.
Wewe ni famous unajulikana lakini huwezi, you just can't man. So unaona masomo muhimu.
So hata msanii kama Jaguar is proof enough for us as a generation that bado unaweza get benefits on all sides. Zote ni necessary, you just need them, sindio? It was an honor having some of my friends wa shule coming to record this video with me, and tune in every Thursday on My Talk with Daddy Africa.
Sio
Kwaheri, tukutane tena.
Imagine nishaanza.
Ushatake pic. Vida.
Mayangs ulipenda.
Aya.
Mayangs ulipenda.
So relax basi sawa.
Hi guys, welcome back to my Abu.
P O na not. Eh? Sasa unaona sa
Wana inaitwa
Nitamalizia kijana anachekesha.
sasa hapa itabidi tumekaa.